Naomba unisikize sawa sawa. Kuna mambo ambayo yakitokea huwa tunayaombea, na wakati mwingine unashangaa umeliombea limeisha, lakini lingine unaliombea bado lipo, unaliombea bado lipo, unaliombea bado lipo. Ukishaona hali ya namna hiyo, yamkini unaomba nje ya sababu husika na hujajua wapi pa kutarget sawa sawa. Kwa hiyo rudi kwa Mungu, uliza Mungu, naomba kuuliza hili jambo ni kwa sababu gani? Haleluya watakatifu. Kwa hiyo kuanzia sasa nimekuandikia hapo kidogo, wala usipate shida ya kuandika, hizo sio notice, nimekuandikia tu. Kaa kwa utulivu, chunguza sababu zilizopelekea aina ya jaribu unalopitia, kwa maana kama hautakuwa makini utajikuta sasa unaomba nje ya mstari unaotakiwa, sababu hujachunguza, hujafuatilia, hujachunguza chunguza. Ukichunguza kumbe ni hivi. Ngoja nikupe mfano huu. Niliwahi kusoma hadithi moja ya babu mmoja aliyetengeneza meli iliyoharibika kwa muda mrefu. Iliandikwa hiyo habari na ndugu mmoja anaitwa Joel Nanauka, kama sijakosea katika kusoma soma kwangu. Anasema kuna meli iliharibika muda mrefu, kila wakija kuitengeneza hakuna kitu. Kila wakuja kuitengeneza hakuna kitu. Wakatafuta baba mfundi mmoja ambaye ni mzee mkongwe kwenye masuala ya kutengeneza meli. Alipokuja aliomba kwanza achiwe ile meli azunguke. Alizunguka kwenye operation rooms zote na akawauliza, mlijaribu kufanya hivi, tumefanya, mmejaribu kufanya hivi, tumefanya. Akasema hebu niachieni. Alizunguka ile meli, alizunguka kwa muda wa siku kadhaa. Baadaye akarudi, akachukua nyundo, akawaita wale wenye meli, akaenda akagonga mahali, pap, meli ikawaka. Wakamuuliza ni shilingi ngapi? Akamwambia mtanipa dola 10,000. Wakasema dola 10,000 kugonga nyundo? Akasema hapana, kugonga nyundo dola 1, kujua wapi pa kugonga nyundo ni dola 9,999. Yalichokifanya ni kuchunguza chunguza, kujua sababu. Nilipata tena habari moja, nilisoma mahali ya ndugu mmoja aliyepewa kazi kwenye shamba la kukata miti. Tajiri mmoja alikuwa na shamba lake na huyu ndugu akamwajiri kwa kazi ya kukata miti. Alikuwa anakata miti mingi sana na alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Baada ya siku kadhaa, idadi ya miti aliyoikata ikawa inapungua kila siku. Kwa hiyo akamfuata mwenye shamba akamwambia, naomba ajiri mtu mwingine tusaidiane. Akamwambia kwa nini? Akamwambia nguvu zangu zimepungua. Akasema mbona umefanya kazi tu muda mchache sana, miezi michache, nguvu zimepungua, inakuwaje? Upati chakula kizuri? Akasema nakula, lakini nashangaa tu nguvu zimepungua. Naangalia idadi ya miti inayokata imeshuka. Yule ndugu ghafla akapata ufahamu kichwani mwake, akamuuliza swali la kwanza, umenoa lini mara ya mwisho shoka lako? Kumbe nguvu zake hazikupungua, ila shoka lake lilipungua makali. Nini hapa ninachokutafutiza mpendwa wangu? Kabla wakati mwingine hujaingia kuliombea jambo moja kwa moja, jaribu limekuja, fuatilia kwanza, yamkini ikiwezekana ujue sababu.